Mimi naitwa George Noah Bisani, ni afisa ushirika wilaya ya Tunduru. Leo tumefanya mnada wa tatu wa mbaazi katika kijiji cha Lukumbule, tarafa ya Lukumbule. Na chama ambacho kilikuwa mwenyeji leo kwenye mnada huu ni Nguvu Mali AMCOS, ambao wanaongoza kwenye uzalishaji na ukusanyaji wa mazao hili la mbaazi. Chama hiki kimekuwa kikifanya vizuri kwenye mazao karibu yote, korosho, ufuta pamoja na mbaazi. Wanajitahidi kukusanya mazao yao kwa wakati, na ndio maana tunasema walipo wananchi ndipo tunapowajia sisi. Ndio maana hata hapa Lukumbule tumekuja kwa sababu wakulima wengi wa zao la mbaazi katika mnada huu wanatokea Lukumbule. Ndio maana tumekuja kufanya mnada kwenye eneo la Lukumbule. Utakumbuka kwamba leo tumeuza tani 1324 na kilo 886. Hizo ndo ambazo tumeuza katika mnada huu wa tatu leo. Na mnunuzi ameshinda kwa bei nzuri, inaonyesha kwamba kuna muongezeko wa bei. Ukiangalia kwa wenzetu wana Mtumbo, wao walishinda kwa 1380, lakini sisi leo tumeuza kwa 1428. Tofauti ni kubwa mno kiasi kwamba inaonekana pia wanunuzi wanapenda kununua mazao yetu ya Tunduru kwa sababu inawezekana ya ujirani wa bandari ya Mtwara pamoja na maeneo mengine. Hivi tunavyozungumza, mnada wa kwanza tumeshalipa, vyama vyote vimeshalipa wakulima wao, na mnada wa pili vyama 8 kati ya vyama 28 vimeshaingiza fedha tayari kwenye akaunti za wakulima. Vyama 20 vinaendelea na hatua mbalimbali za malipo kwa sababu haya mazoezi mawili yanaendana. Kuna watu wanashughulikia masuala ya ushushaji wa pembejeo, viuatilifu kwa ajili ya korosho, kwa hiyo vyote vinaenda pamoja. Ndio maana utakuta wakati mwingine kuna kuchelewa kidogo kwenye malipo. Lakini sasa tunaomba tutoe wito kwa wanunuzi, wanaposhinda mnada wajitahidi kulipa fedha kwa wakati, kwa sababu wakilipa kwa wakati itasaidia pia wakulima kupata fedha zao kwa wakati. Kwa hiyo chama kikuu nakielekeza pamoja na chama na watendaji wake kwamba wanapotoa invoice ya kwa mnunuzi wahakikishe wanasimamia kwamba mnunuzi yule analipa kwa wakati ili kuondoa kero hizi na usumbufu kwa wakulima. Leo tumegawa viroba 15,000 pale chama kikuu na vingine 15,000 viko njiani vinakuja. Tunaendelea kupambana na changamoto hii ya upatikanaji wa viroba. Baada ya siku mbili tatu tutakuwa tumeshamaliza zoezi la viroba na wakulima wataendelea kusafirisha mbaazi zao kwenda kwenye ghala kuu la mnada, na wakulima waendelee kutulia na kuweka ushirikiano na watumishi wa vyama vya ushirika ili kwamba shughuli zote zifanyike kwa uzuri.
Kwa majina naitwa Adija Saidi Ibrahim Mitete, nikiwa kama mkulima wa kijiji cha Lukumbule. Kwa hiyo mimi leo kwa mnada huu wangapi?
Watatu.
Mnada huu wa tatu, kwanza nimefurahi kwa bei zao, ila ninachowahisi wanunuzi wa mbaazi walipe pesa kwa wakati nzuri sana, ili na sisi penginepa vitatusaidia kwenye kusomesha watoto, kununua vifaa vya upuliziaji wa korosho. Kwa hiyo wanunuzi na waomba walipe hela kwa wakati. Pia nawaomba wakulima wenzangu tuwe tunapeleka mbaazi, tupeleke ghalani naye kwa wakati. Kwa hiyo mi bei zao nimefurahi sana.
Daimu Saidi Kalambo, ni mkazi wa Lukumbule. Kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, mimi na binafsi yangu ni mfumo mzuri sana ambao kwanza unaleta tija kwa mkulima. Unaleta tija kwa mkulima kwa sababu kwanza serikali inapotusimamia kwa stakabadhi ghalani, kwa sababu bei kidogo inakuwa ni kubwa, ni mzuri zaidi. Sasa mimi wito wangu kwa serikali pamoja na matajiri. Matajiri pindi mfumo huu wanavyochukua mazao yetu, serikali itusimamie, yani kwanza utoaji wa pesa huo kwa wakati.